Right, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tufollow leo kwenye Instagram kama @jrmtitatv na tuna account mpya ya Instagram kama @jrmtitatv Tanzania. Weekend hii mabingwa kutoka hapa Tanzania, klabu kongwe Simba Yanga wanaenda kumenyana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Na siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii ya klabu ya Yanga tuliona picha ya msanii wa Bongo Flava mkubwa kutoka Tanzania Harmonize akiwa kambini hapo, na watu wengi walijiuliza kitu gani ambacho ameenda kufanya Harmonize siku ya jana. Sasa msanii wa Bongo Flava Harmonize alitembelea kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam kuwatakia kheri wachezaji wa klabu hiyo kuelekea mchezo wa dabi dhidi ya Simba. Harmonize kwa jina la jeshi alisema kwamba kuwa yeye ni familia yake yote ni mashabiki wa Yanga na mara zote amekuwa akija Avic Town kwa ajili ya kuisapoti timu. Nikimnukuu Harmonize anasema, mimi naipenda Yanga, nimetokea kwenye familia ambayo wote wananchi. Niwatakie kila la kheri kwenye mchezo wa Jumapili na mechi zetu za kimataifa, alisema Harmonize. Na ameongeza kuwa pia anasema Yanga ni jeshi kubwa, hawapaswi kukata tamaa kwa matokeo ya hivi karibuni, bali inapaswa kuwa chachu ya changamoto ya kupambana maradufu zaidi. Najua wengi wetu wamefadhaika na matokeo, lakini kumbukeni mwanajeshi hakati tamaa akiangushwa chini. Hii ishara ya kujifunza pale ambapo tumeanguka, nafasi bado ipo, sababu tunazo, nguvu tunayo. Mkali huyu mwenye ngoma inaitwa Never Give Up ameahidi kuwa atajitahidi kufika uwanjani siku ya Jumapili kwa ajili ya kuiongezea hamasa timu yake ya Yanga. Habari hii ni kwa mujibu wa Yanga app, yani application ya Yanga. Na tunakumbuka hata juzi kati kwenye mechi ya Al Hilal ya marudiano kule mjini Khartoum, Harmonize alituahidi kwamba endapo Yanga itashinda basi ataachia albamu yake mpya, ikiwa ni mwendelezo wa kuachia albamu mfululizo. Tunakumbuka mwaka jana aliachia album na pia mwaka huu amepanga kuachia albamu mpya, na alituahidi kwamba ataachia track list endapo Yanga ingemfunga Al Hilal ya Sudan. So msanii huyu bado anaonyesha mapenzi yake makubwa sana na timu yake ya Yanga, na mara kadhaa amekuwa akisupport, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, na pia kuna tamasha la wananchi ambalo Harmonize ashai kufanya bonge moja la performance pale Benjamin William Mkapa. Kama utakumbuka, alishuka na kamba ikiwa anawakilisha vizuri jina lake la jeshi, yani alishuka na kamba kama vile ambavyo wanajeshi huwa wanatumia kushuka kwenye helikopta. So kila laheri kwa Harmonize na klabu yake ya Yanga. Niambie hapo chini msanii mwingine ambaye wewe unamuelewa kinoma noma au unamuelewa ile mbaya na huwa anashabikia au kuisapoti klabu ya Yanga, au pia klabu yako ambayo unaishabikia ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara lakini pia inashiriki michuano ya kimataifa. Niachie komenti yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi kama kawa, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas kama kawa, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Habari njema ni kwa wakazi wa Shangwe Kigamboni. Sasa hivi kuna saluni mpya kabisa imefunguliwa pale Shangwe Kigamboni. Huduma zote ambazo ulikuwa unazipata pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, au Mtoni kwa Azizi Ali, au Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, ndizo huduma ambazo pia unaweza kuzipata pale Shangwe Kigamboni. Ukifika pale Shangwe, ukishuka kituoni kuna sheli pale. Ukipiga jicho pale utaona saluni mpya kabisa ambayo inavutia yenye viwango vya hali ya juu ya J&R Mtita Unisex Saloon. Ukifika pale usiogope vioo. Fungua mlango, ingia ndani, kunywa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. Imagine. Lakini pia kuna huduma nyingine ambazo zinapatikana pale kama facial, manicure, pedicure, scrub, wave na nyingine kibao, lakini pia wanapamba maharusi. Sasa hivi unaweza kutembelea page ya Instagram ili kuweza kujionea picha na video kama @officialjnrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi. Pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.